What? Maarifa huyo hapa ndani. Kabum. Vimepigwa vyuti tu. Hatari sana. Jamaa karibuni jamani.
Asante sana bwana.
Tulikuwa tunataka tuzungumze na marafiki zetu na bila shaka mmesikia namna ambavyo watu wanaendelea kutufuatilia sasa hivi. Jamaa yuko Kigoma anapokea updates za show kupitia simu ya mwana, anampigia, anamwelekeza vitu vya hatari.
Yaani kama hotuba, unajua hizo zinakuaga kwenye mambo ya matokeo, unajua zile matokeo yametoka, labda hotuba imetoka ya Mheshimiwa Rais, ndo Rais leo kaongea nini bwana, ndo watu wanaku update. Lakini imagine mtu anapata updates za show ya entertainment, it's not easy kweli.
Noma sana, noma sana. Noma.
Hongereni sana bwana.
Bana, shukran sana pia nawe karibu nyumbani. Leo ujio huu ni upi Maarifa? Unaweza kuzungumza naye anayekusikia wakati huu.
Oh, tumekuja kwa ajili ya kufanya promotion ya wimbo.
Maana ndicho nilichokuwa nakitaka hicho.
Yes, promotion ya wimbo.
Lete maneno.
Wimbo wa Mazegele Boy amenishirikisha mimi Maarifa. Wimbo unaitwa Wanatuibia Madem. Una takriban almost siku 4 tangu umetoka, kwa hiyo maana yake ndo bado wimbo mpya. Na tunajitahidi kwa kadri ambavyo tunajaliwa kuhakikisha unawafikia watu wengi, na tunaamini kwa sababu Crown ni nyumbani na kama watu wanasikiliza katika level hiyo ndani na nje ya Tanzania, maana yake ni sehemu nzuri ya sisi kuleta kazi yetu na watu wakaisikia.
Umesema dhahiri kabisa hapa kwamba umekuja kufanya promotion ya wimbo mpya.
Yeah.
Na promotion ni sehemu ya biashara. Kwa maana kama unataka kufanya biashara nzuri lazima promotion inoge.
Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli.
Na mara nyingi ama miaka mingi bado mtazamo umekuwa tofauti kwamba kama artist atatumia pesa kufanya promotion ili biashara yake iende, inachukuliwa kama rushwa hivi au bado haina picha nzuri mpaka leo.
Ngoma yake mbaya, lakini kwa vile ametoatoa vitu basi wacha tutuilize yani.
Una mtazamo gani kwenye hilo pale ambapo mfanya biashara kama mwanamuziki anapoamua kuwekeza fedha yake katika kupromote biashara yake? Kwetu sisi kama medias na watu wengine ambao wana support vipaji bado inaendelea kuwa picha mbaya kama tukipokea hiyo na kusema bana, wafanya biashara tumekutana, majambo yetu yaende.
Oh, nafikiri kwangu mimi sijawahi kuitazama kuwa ni kitu kibaya. Na pengine ni kwa sababu tu labda ya hali za kifedha na mambo kama hayo. Lakini mimi my wish nikitoa wimbo ni ulipie kama linavyolipiwa tangazo. Yani that is my wish, kwamba kwa sababu lengo ni kwamba kazi ifike kwa watu wengi zaidi. Na unajua kuna namna nyingi sana zinazopelekea watu kukuamini kwenye kazi unayofanya. Kwa mfano kuna mtu ili aamini wimbo wako ni mkubwa au sanaa yako imekuwa, anataka kukusikia ukichezwa zaidi kwenye radio, anataka kukuona zaidi kwenye TV, na lipo kundi kubwa la watu ambao hiyo ni njia yao ya kuamini kuwa wewe ni mkubwa. Kuna mtu ambaye anaamini ili wewe uwe mkubwa, wimbo wako lazima uwe na videos nyingi ambazo wamesikiliza watu wa aina fulani, ndo atapima kuwa wewe kweli umekuwa. Kuna mtu ili aamini kuwa wewe umekuwa, anataka kuona namba nyingi kwenye streams, iwe ni kwenye YouTube, iwe kwenye platforms nyingine na kwengineko, ili kuamini kuwa umekuwa. Kwa on my side, nikitazama katika namna ya kibiashara sioni kuwa ni shida, isipokuwa pengine inaweza kuwa shida pale ambako ikaonekana hiyo ndo namna pekee ya mtu kupeleka kazi zake. Yani kwa mfano mimi labda wish zangu ni kulipia wimbo wangu kama tangazo, lakini haina maana ya kwamba nikiwa sina hiyo fedha na wimbo ni mkali watu wakashindwa kusupport. Unafahamu vizuri, kwa sababu unajua moja ya changamoto kubwa kwenye industry ni tunategemea sana hisani. Yani tunaamini Dullah kucheza wimbo wangu na kuongelea ni jambo la lazima kwake. Kitu ambacho pengine ni jambo la lazima kwake kucheza na kuongelea nyimbo, lakini sio lazima hiyo ya kwangu mimi. Kwa hiyo kama mimi nataka kupata hiyo favor, inabidi na mimi nikae sehemu ambayo itanirahisishia aidha tunavyohusiana, ubora wa wimbo, au nikiona hizo njia zote ni ngumu, nije kwenye table of negotiation na watu wa music department, jamani mimi nimewaletea dude langu hili. Mipango yangu mimi hapa niwe nasikia wimbo wangu mara 5 kwa siku.
Hiyo noma kabisa.
Yes. Na watu wanafanya, ni usikie mara 5 kwa siku katika vipindi A, B, C, D, lakini pia utakavyochezwa na pia uongelewe huo wimbo.
Mention it.
Yes, wao watatoa package ya hivyo, tutafanya biashara na maisha mengine yataendelea. Na ndio maana mimi kwa hiyo mentality huwezi sikia hata siku moja Maarifa anaongelea negative kuhusu media kwamba kwa nini labda hiki hakichezwi, kwa nini kile kinacho, sababu najua hizi ni biashara. Media mbali na mambo mengine yote zinaangalia ni kipi kinaweza kuwapa wao faida pia. Kwa hiyo on my side sioni kama ni shida.
Safi.
Yeah.
Mazengela Boy yuko hapa na title zake siku zote zimekuwa ni za kufikirisha. Ana title zake mwenyewe kama vile hayuko serious, lakini ndio hivyo tayari anaondoka na stuff nyingine. Hongera sana kwa hilo. Yes, Maarifa.
Shukran sana.
Yani sikuwaza kama unaweza wewe kuna sehemu, kuna point mtakutana na Maarifa afu mtoe ngoma. Sijawaza kabisa. Ni kitu gani ambacho unajaribu kukifanya ama ukiprove katika I mean career yako ya muziki?
Kwanza mimi nafahamiana na watu wengi sana kwenye game, lakini Maarifa tumekuwa na ukaribu zaidi. Kwa hiyo huwaga namtumia project zangu pia azipe sikio, anaweza akaniambia bwana, tunaweza hapa tukafanya hivi tukafanya hivi. Yaani kuna vitu tulivilitokea, ila mimi na Maarifa tungekuwa tumefanya wimbo muda sana.
Okay.
Kwa hiyo hata wimbo huu ulivyotoka nilimtumia, huwaga natumaga, nilimtumia verse moja. Akasikiliza, akaniambia wimbo umemaliza? Official, maana ninakuaga na vidude vyangu nafanyaga vinakuwa so official.
Yeah.
Baada ya hapo akaniambia hebu nitumie, akasikiliza wimbo akapenda, akaomba naye aweke verse. Kwa hiyo tukatoa verse yangu ambayo ilikuwepo, Maarifa akapita. Yes.
Sasa mimi sitaki kuzungumza kuhusiana na issue yako ya wanatibia mademu kwa sababu hiyo nani nayo kwa Maarifa. Nachotaka kujua kutoka kwako, una nyimbo nyingi lakini nyimbo ambayo ilikutoa wewe ndo huyo huyo. Na katika nyimbo zako nyingi karibu nyimbo kama 4-5 ulishawaimbia Yanga. Unanielewa vizuri?
Kama nyekundu kanichanganya.
Unanielewa vizuri? Na leo kaja na Simba. Wewe ni shabiki wa Simba, sema hawajui. Wewe huku uko kibiashara, huku Simba ndo timu yako ya moyo. Umenielewa?
Utanigombanisha na wananchi.
Unanielewa vizuri?
Yes.
Mimi waga najaribu kujiuliza maswali mengi sana. Kwenye ule wimbo wako wa ndo huyo huyo, karibu majina yote ambayo waga mnayataja, wachezaji wanaondoka, wapo wanakuja wanaondoka, wewe sio wewe, Harmonize na watu wengine. Yaani ni mtu mmoja tu ambaye amefanya ngoma ya hizo team ambazo ni anthem ya team, lakini unaweza ukatumika, unaweza ukatumika miaka yote, nenda nenda rudi. Huwa hamjifunzi nyie kutokana na hili kwamba mnapewa deals za kuimbia timu zenu na muimbe vitu ambavyo wimbo wako utatumika, utakuwa ni priority kwenye kila msimu? Au waga mnafanyaje? Mnafanya tu bumba, mpige hela, mtembee. Sielewagi theme yenu kwenye hizo nyimbo.
Si ndio? Kama kazi yake Mola. Kwamba yeye yani nyinyi kufeni dude lipo.
Hii wimbo utaimbwa happy birthday.
Fundishe kazi bwana. Hebu tuwajibu, eh?
Unajua hapo kuna kitu kimoja.
Ndio.
Yaani kuna malengo ya muda mfupi. Umeona eh? Kuna malengo.
Ndio.
Wewe unamuona Azizi sasa hivi au Pacome. Yaani mimi kwa haraka haraka nikienda kufanya ngoma, naweza nikataka nisiweke wachezaji, lakini nafikiria kibiashara zaidi kwamba itaondoka. Watu wasimsikie Azizi, wananchi wasimsikie Pacome.
Mbona Alikiba akafanya hivyo Simba na hajamtaja mtu na ngoma imeondoka?
Sasa huyo ni Alikiba, yani unajua kuna kitu kimoja, yani sasa hivi kuimbia nyimbo za timu imekuwa ni deal pia, kwa sababu mpira unazungumzwa sehemu kubwa ya nchi na kila siku unazungumzwa.
Sasa si ndo wewe unakuja wewe?
Kwa hiyo wasanii pia wanaoimbia nyimbo za timu wamekuwa wengi. Kwa hiyo pia kule kuna ushindani.
Maana yake yenyewe ubunifu hamna.
Sio tu no. Sio tu ukiimba
Ngoja. Amesema kuna malengo ya muda mfupi.
na muda mrefu.
Kwa hiyo labda ilikuwa anataka tobo kwa malengo ya muda mfupi.
Na nilifanikiwa kwa asilimia kubwa.
Umenipata vizuri. Alafu baadaye ataendelea na malengo ya muda
Nilifanikiwa kwa
Mbona haya malengo ya muda
mrefu.
asilimia kubwa.
mrefu waga hatuyaonagi?
Bwana usitufundishe kazi.
Lakini kuna kitu kingine Traveler.
Nataka niambie.
Kuna kitu kingine ambacho naweza nikakwambia. Unajua mimi kwa mfano nilivyoimba ndo huyo huyo, sikuwa na mahusiano yote ya Yanga. Nilitoka zangu tu mtaani nikafumua. Umeona, hakukuwa na biashara ya wimbo kwamba bwana tunataka ufanye wimbo ambao utakuwa hivi na hivi na hivi. Kwa mimi nilifanya kitu ambacho nitaweza kuwakamata mashabiki wengi kwa muda mmoja. Sifikiri kama ndo huyo huyo ingekuwa haina majina ya wachezaji, ingekuwa ndo huyo huyo kama ilivyo leo. Lakini pia wachezaji wanapita. Wachezaji ambao nimewaimba kwenye ndo huyo huyo sijui 7 6 ndo wamebaki sasa hivi kwenye timu. Wataisha baada ya miaka 3 4. Alafu nyimbo itabaki kama historia. Pepe Kalle aliimba goma la Yanga akataja watu wengi, lakini sasa hivi limebaki pia.
Ila Seif Lamari walitaja.
Kwa hiyo tuna miaka 10, 20 mbele, vizazi vitakuja vitaimba tu.
Na hivi yote mko Yanga hapa mnateteana kweli? Hivi Maarifa, kuna kitu nikisikia kutoka kwa, unajua najirudiaga nikisikilizaga ngoma yako ya karibuni Kibaha.
Yeah.
Waga najiuliza ulikuwa unamaanisha kweli au ni sanaa? Line yako hii hapa. Chidi Benz rapper mkali, Nay rapper mkali, hata Roma rapper mkali, ila Madee bora zaidi.
Roma rapa mkali ila Madee.
Moja. Alafu ukaja Master J, we ni mnoma, Majani we ni mnoma, ila Islam na Mr.
Ila Isam na Mr. T.
T bora. Waga najiulizaga hivi kweli mwanetu alikuwa yuko kweli serious kwamba hawa bora zaidi au alikuwa anafanya sanaa?
Nilikuwa serious na bado ni hivyo hivyo mpaka sasa. Ni muda ni kuhusiana na muda. Master J ni mnoma kwa wakati wake.
P-Funk ni noma kwa wakati wake, lakini kwa wakati ambao huu tuliopo sasa hivi, ndio maana unakuta hata wao wenyewe kwenye production hawaweki nguvu sawa na ilivyokuwa awali, kwa sababu hawana tena cha kuprove. Lakini kwa muda huu ambao tupo, kwangu mimi Mr. T, au tuseme kwa muda ambao nimefanya Karibuni Kibaha, Mr. T na Isam ambao walihusika kwenye ile project walifanya kitu kikubwa kuliko wengine. Na kuhusiana na Roma, MADEE, Chidi Benz na Nay, ujue kwangu mimi MADEE haishii tu kuwa rapper. Ndio maana nilisema ni bora zaidi kwa sababu ana sifa nyingine kwangu ambazo wale hawako nazo. Kwa hiyo on my side MADEE anabaki kuwa vile vile tu kama ambavyo nilisema kwenye Karibuni Kibaha 2021, ni vile vile pia kwenye 2025. Yeah.
Kwa hiyo jamani, mkichukuliwa mademu alafu nikienda huko nikakuta mambo sio, nikaja kuomba msamaha, narudiwa au?
Kurudiwa inategemea tu. Sometimes sio hata kuchukuliwa. Unajua kuna, kwa mfano, unajua mahusiano bwana ana challenge nyingi. Umeona kosa ambalo mtu anaweza kukufanyia ukampa talaka. Kuna mtu mwingine ajifungia tu ndani analia, anatoka yanaisha. Kwa hiyo kuna kuwaga na sababu nyingi sana za aidha kuendelea au kuto kuendelea. But on my side, yani kwa mfano mimi kwangu mwanamke akifikia kwenye hatua ya ku date na mwanaume mwingine aliyakuwa tuko kwenye mahusiano na nikajiridhisha kuwa hilo kweli limetokea, ni mchongo unakuwa umeisha, kwa sababu kwangu mimi yani, mwanamke huwa hadate kwa sababu ya vitu vinavyoonekana.
Kaka ex arudiwe.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.